Tulianza tarehe 31 pale Dodoma mjini, tarehe 30, tarehe 1 na tarehe 2. Siku zote hizi sisi tumekuwa tukipanda miti na leo ni zamu ya Chemba. Sisi leo tumepanda miti michache, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi, mwakilishi wa mwenyekiti wa halmashauri na viongozi wengine na wananchi, tunafahamu kabisa maelekezo ya viongozi wetu, hasa Mheshimiwa Rais mwenyewe, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akielekeza upandaji wa miti kwa kila halmashauri kila mwaka mpaka watakaposema sasa miti hii imezidi, tupunguze idadi au tusubiri mwaka mwingine tusipande. Lakini pia jambo lingine ambalo limekuwa likihimizwa sana sasa hivi si tu kupanda, ni kutunza miti baada ya kuipanda. Leo hapa tunasema tutapanda miti 300, lakini tunataka kuja mwaka kesho tukute miti 300. Tukija miaka mitatu tukute miti 300. Hiyo ndio kazi kubwa na ndio utashi ambao tunatakiwa tuonyeshe viongozi wetu kuwa kweli tumepania kupanda miti, lakini kuitunza miti yetu. Ndugu zangu, wazazi wenzangu, kama yuko mtoto wako amechaguliwa kwenda kidato cha kwanza, alienda kusalimia mama mkubwa, alienda kwa dada yake, alienda wapi, mrudishe. Kwa sababu sasa hivi tutamfuatilia kila mzazi na kila mlezi ambaye mtoto wake aidha hajaripoti kidato cha kwanza, aidha kidato cha pili na cha tatu amekuwa ni mtoro. Tunatamani wananchi wote wakiwemo Wasandawe asitokee ambaye hajapata elimu kwa kizazi hiki. Tumeelewana? Nyie wachache najua mko hapa, lakini kawaambieni wazazi wenzenu. Huko moto umewaka. Mkoa unataka kila mtoto aende shule. Mheshimiwa Rais anataka kila mtoto aende shule. Kwa moja ya ziara yangu leo ni kutoa shime kwa wazazi, kutoa shime kwa walezi. Hakikisheni mtoto anaenda shuleni. Tumezindua hapa kupanda miti, lakini tunatamani tuanze kujenga utamaduni wa kupenda mazingira kuanzia kwa watoto wetu. Kwa pamoja na watoto wetu kwenda shule, lakini kila mtoto atagawiwa mti wake wa kupanda na kuutunza. Anapoendelea kusoma akiwa form 1 hadi anamaliza form 4, mti ule umekua na yeye anaacha alama yake ya mazingira. Tunataka miradi ya namna hiyo shuleni ambayo itatumika kuelimisha elimu ya kujitegemea kwa watoto, wajifunze kupanda mihogo, wajifunze kupanda mahindi, wajifunze kupanda karanga, ili baadaye vitu vile viwe ni chakula chao. Ndugu zangu, maendeleo yana mabadiliko, na mabadiliko mengi yanatupeleka kwenye maisha chanya kuliko yaliyopita. Moja ya mabadiliko ambayo tunatakiwa tuyapokee, tumekuwa tukitumia mbolea za samadi mara zote kwenye kilimo. Kama una mbolea ya samadi ya kutosha, itumie vizuri. Lakini mbolea ya samadi wengi haitutoshelezi. Kwa hiyo unapanda kidogo, unaweka wakati wa kupandia kidogo, unangoja hadi kuvuna. Lakini sisi wenyewe wa Tanzania tumesomesha watoto wetu, tumewapeleka shule, tumewapeleka mpaka vyuo vikuu. Kule walikoenda kusoma tumewapeleka wakajifunze mambo muhimu. Sisi kama mkoa tunatamani mwaka huu mkoa wa Dodoma ufanye vizuri kwenye sekta mbalimbali. Sekta ya elimu tufanye vizuri, sekta ya afya tufanye vizuri, sekta ya kilimo tufanye vizuri, na sekta nyingine za maendeleo. Lakini kama mkoa hatuwezi kufanya vizuri peke yetu bila wananchi kushirikiana na sisi. Tuondoe utoro, tuongeze ufaulu, tuongeze wasomi kwenye wilaya yetu ya Chemba na maeneo mengine.